Mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakaribia kiti chako cha enzi Bwana siku hii, na tunaabudu jina lako, tunakuheshimu Baba, tunasema unastahili. Asante Bwana kwa sababu kila wakati u tayari Bwana kusikia maombi yetu tunapokuomba na kuleta sadaka zetu za kiroho. Asante Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba uweze kuwa nasi kwenye ibada hii ya siku ya leo. Ni wewe Bwana tunatazamia, wewe uliyesema ya kwamba wawili ama watatu wakikutana kwa sababu ya jina lako utakuwa miongoni mwao. Ni wewe tunategemea Bwana, tukijua ya kwamba kila wakati unatimiza neno lako. Asante Baba, ninaomba ya kwamba uchunguze maisha yetu na utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo, tuondolee hatia zote Mungu wetu, ili kila mmoja aweze kushikamana na wewe kwa njia kamilifu. Tunajiweka mikononi mwako. Ninaomba ya kwamba kupitia Roho Mtakatifu siku hii uweze kuhudumia mioyo yetu, na baada ya mambo yote sifa na utukufu ni zako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tutafungua Biblia zetu katika Samueli wa kwanza mlango wa 25. Samueli kitabu cha kwanza mlango wa 25. Tutasoma kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 kwanza. Akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya ya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kuweni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili munisalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako na amani nyumbani mwako na amani kwa wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako wa mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliwachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Tumesoma sehemu hiyo ya Biblia na tutasoma baadaye sehemu nyingine kidogo hapo chini baadaye. Na hivi sasa ningetaka kuongea kwa muda usio mrefu sana. Maneno haya ni yaite hatua ya Abigaili. Hatua ya Abigaili. Ile hatua ambayo alichukua baada ya mambo haya yote kuibuka. Kwanza kabisa Tunaona huu ni wakati ambapo Daudi alikuwa porini na alikuwa anaandamwa na Sauli ili aweze kuuawa. Na sasa akiwa huko mara kwa mara, wangekuwa na mahitaji, wangekuwa na changamoto, wanahitaji vyakula. Na ndio sababu wametumana kwa Nabali ili aweze kupata msaada. Yule mtu ni tajiri, aweze kuwapatia angalau chakula na mambo kama hayo, kwa sababu wako porini wanakimbizwa kila wakati na Sauli. Na Daudi na watu wake, wakati mifugo ya Nabali ilikuwa inalishwa kule kondeni, walikuwa wanawasaidia hata kulinda mifugo yao, na hakuna watu ambao walidhuru mifugo ya Nabali ama wachungaji wa Nabali wakati ambapo walikuwa wamechangamana na Daudi kule jangwani. Kwa hivyo Daudi alisaidia sana hawa watu. Na Daudi tunajua ya kwamba ni mfano wa Yesu Kristo. Daudi, jina hilo likitafsiriwa inamaanisha yule mpendwa, the beloved. Na tunajua ukija katika Agano Jipya, beloved ni Yesu Kristo. Paulo anasema ya kwamba tunakubaliwa na Mungu ndani ya yule mpendwa. Ni kusema ya kwamba Mungu hawezi kushirikiana na mtu yeyote nje ya Yesu Kristo. Ili tuweze kushirikiana na Mungu Baba yetu ni kupitia Yesu Kristo ambaye ndiye yule mpendwa. We are accepted in the beloved. Na Daudi ni mfano wa Kristo. Na sasa amekuja kwa sababu angetaka Nabali aweze kumsaidia vyakula na maji na yale mambo mengine yote ambayo walikuwa wanahitaji wakiwa kule porini na hawana amani, wanakimbizwa kila wakati. Nabali ukimwangalia, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu tajiri, lakini ni mtu asiye na adabu na ni mtu muovu. Kwa hivyo Nabali hapa anawakilisha mfumo, system, na hiyo system ni Laodikia. Laodikia, wakati Roho Mtakatifu anaongea kuhusu hicho kizazi cha kanisa, anasema wameongezeka katika mali, increased in goods. Wamekuwa na mali nyingi, lakini hawana utajiri wa kiroho. Hawana utajiri wa kiroho, lakini wamekuwa na mali nyingi. Na huyu alikuwa ni mtu aina hiyo, ni system ya Laodikia. Ni mtu ambaye ni tajiri, lakini ni mtu muovu. Na alikuwa na huyu mke wake ambaye anaitwa Abigaili, na inaonekana hawajapata watoto. Na huyu Abigaili alikuwa ni mwanamke mrembo, lakini zaidi ya kuwa mrembo alikuwa ni mwanamke mwenye hekima. Kiingereza kinasema prudent. Na prudent ni mtu mwenye hekima anayejua namna ya kufanya mambo. Na unashindwa inakuwa namna gani mtu muovu na mwanamke mzuri wamepatana hapa katika ndoa. Wakati mwingine inafanyika hivyo. Hii ni mismatch. Ni watu wasiofaa kuwa pamoja wamekuwa pamoja. Na hiyo ndio sababu huwa tunasema wana youth muombe. Unaweza kufanya kosa umalizie na mtu ambaye hafai maisha yako, na hakuna siku utaridhika na utaumia. Utaumia kwa sababu ulipatana na mtu asiyefaa. Na hili jambo la ndoa hatutakiwi kujiongoza, tunatakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye ndiye muasisi wa ndoa, yeye ndiye alianzisha ndoa pale mwanzo, na nabii anasema ya kwamba alikuwa marriage officer. Yeye ndiye alikuwa mchungaji aliyeunganisha Adam na Hawa, na Mungu ambaye alianzisha ndoa ni yeye anaweza kukuongoza kwa njia sahihi katika mambo hayo. Hayataki utumie akili zako wala kujiongoza. Unaweza malizia na mtu asiyefaa na atafanya maisha yako kukosa ladha katika dunia hii. Sasa huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye hekima, lakini anaishi na mtu ambaye ni mwovu. Na unajua akiwa ni mwanamke mwenye hekima na mwenye haki ni mfano wa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Nabal anasimamia mfumo wa ulimwengu. Ni mtu ambaye ana mali lakini hajali mambo ya kiroho na hajali sauti ya mfalme ajaye. Najua Yesu Kristo hivi karibuni atavikwa taji ili aweze kuitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na sauti yake tayari imekuja, na sauti yake ni neno ambalo linatuita tuweze kuungana naye, na imekataliwa na madhehebu kwa sababu madhehebu ni kama Nabal. Na kile ambacho madhehebu wanatafuta siku ya leo ni utajiri. Wanatafuta utajiri katika mambo ya kawaida, Na hasa huwa wanafikiria ya kwamba wakati mali inaongezeka miongoni mwao, hivyo ndivyo Mungu amewakubali, hivyo ndivyo wana kibali cha Mwenyezi Mungu. Na ni udanganyifu wa hali ya juu sana. Lakini hapa tunaona kile ambacho kilifanyika. Daudi sasa ametumana. Na Daudi ni nani? He is the incoming king. Ametiwa mafuta wakati huu, lakini hajatawazwa kuwa mfalme. Angali anakimbizwa hapa na pale na Sauli, lakini yeye ndiye mfalme ajaye. He is the incoming king. Na ametumana akitaka msaada pale. Kwa hivyo sauti yake ni kusema ni neno. Ni kama vile ambavyo siku ya leo tuna sauti ya Mungu. Wakati unasikia Biblia ikisema katika Ufunuo 17, wakati malaika wa saba ataanza kupiga baragumu, siri ya Mungu itatimia. Tunajua malaika wa saba, ile sauti ambayo alikuwa nayo haikuwa sauti yake. Ni Mungu alikuwa anamtumia kuleta hiyo sauti, na hiyo sauti ni neno la Mungu, kwa sababu hakuna tofauti ya sauti ya Mungu na neno la Mungu. Sauti ya Mungu ndiyo neno la Mungu. Daudi ametumana kwa sababu angetaka kuhudumiwa kwa namna fulani, na wakati alituma wale vijana wake, na yeye ni mfalme ajaye. Na kutuma vijana ni kama vile Mungu huwa anatuma wahubiri ili waweze kuenda kupeleka ujumbe kila mahali. Na wakati ambapo wahubiri kwa mfano wanatumwa na Yesu Kristo na wanakataliwa na watu, hawa watu hawakukataa hawa wahubiri, wamekataa yule ambaye alitumana, wamemkataa Yesu Kristo. Ndio sababu nabii alimwambia yule mtu wa garage, mahali alikuwa anaenda kushuhudia mechanic mmoja, lakini mwenye garage akaudhika, hataki neno, akamwambia wewe Billy ni mtu mzuri, unaweza kuwa unatembea hapa lakini usiete neno hilo, lakini tembea tu kama mtu. Nabii hangetembea kutoka hapa na kuendelea, kwa sababu anasema ya kwamba mahali Yesu amekataliwa, hata na mie nimekataliwa. Kwa hivyo mahali Yesu hatakikani, siwezi kwenda pale, kwa sababu mwaminio halisi huwezi kumtenganisha na Yesu Kristo. Na huyo mtu wa garage tunajua jioni hiyo alikufa kwa sababu ya kutokuheshimu neno la Mungu. Najua mtu akikataa neema, kile ambacho kinasalia ni hukumu ya Mungu juu yake. Wakati Daudi ametumana, tunasikia vile Nabal alisema. Alisema, Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Siwezi kuchukua mkate wa wafanyakazi wangu nipatie watu nisiowajua. Hivyo ndivyo aliongea. Arrogant. Ni vile madhehebu yalivyo siku ya leo, wameongezeka katika mali na mambo kama hayo, lakini ukileta neno la Mungu hawana nafasi katika maisha yao kwa ajili ya neno la Mungu. Hawana nafasi. Hawana nafasi hata kidogo. Kwa hivyo wakamwaibisha Daudi kupitia hawa vijana wake aliyotuma. Na ni vile ambavyo Kristo anatumana na neno linakataliwa. Yesu akitumana na watu wakatae mama ya hawa wahubiri Yesu aliyotuma, ni Yesu Kristo amekataliwa. Na nabii anasema kile ambacho kinafuata watu kukataa neno ni hukumu ya Mungu. Kwanza Mungu analeta neema, neema ikikataliwa basi inaleta hukumu. Na huyu mtu akawaibisha namna hiyo na hawakuwapatia msaada wote, na ripoti ikarudi kwa Daudi. Na Daudi akaanza kuandaa vita ya kuangamiza Nabal na nyumba yake yote. Anasema huyu mtu tumemsaidia siku zote, mifugo yake ikiwa huku porini, hatujakubali watu wavamizi waweze kuvamia mifugo yake. Tumemlindia mifugo kila wakati, na hivi ndivyo anatufanya wakati ambapo tunahitaji msaada. Sasa akaambia wale watu wake wajiandae na kila mtu achukue upanga wake kwenda kuangamiza nyumba ya Nabal. Na habari hiyo ikamfikia Abigaili. Abigaili akaambiwa na baadhi ya watu katika nyumba ya Nabal, wafanyakazi, ya kwamba Daudi alituma vijana hapa, na alipotumana mumeo alisema hivi na hivi na hivi, aliwadharau. Na sasa ujue kile ambacho utafanya, kwa sababu Daudi ameamua kuangamiza hii nyumba yote. Tunataka tuone hatua ya Abigaili vile ambavyo alifanya wakati alisikia maneno hayo. Na ujue Mungu hawezi kuangamiza ulimwengu ili mradi wateule wake wako hapa, hawezi kuangamiza ulimwengu. Ningetaka tuendelee kusoma hapo katika Samueli wa kwanza mlango wa 25, ni mahali tulikuwa tumesoma.
Lakini sasa nataka tuanze mstari wa 14. Samueli wa kwanza 25, tuanze mstari wa 14 na tuendelee kidogo pale chini mpaka mstari wa 20, tuone hatua ambayo Abigail alichukua wakati ambapo alisikia Daudi anapanga kuangamiza wote kwa sababu ya vile ambavyo yule mtu Nabal ameonyesha madharau. 14 inasema, lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Abigail hakuwa na hiyo habari, lakini sasa nasikia kwamba kuna ujumbe ulikuwa umeingia kwenye hii nyumba yao. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Kwa hivyo hata hawa vijana wanajua ya kwamba Daudi aliwasaidia wakati ambapo walikuwa kule malishoni, na sasa wamefanyiwa madharau kiasi hiki na Nabal. Wakamwambia hivi, mstari wa 17, basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Vijana hawa wanamwambia Abigail ajue kile ambacho atafanya ili aweze kunusuru nyumba hii. Sikia hapa sasa, Abigail amepata ujumbe, neno limemfikia na halikuwa limemfikia hapo awali. Hayo maneno ambayo ameambiwa ni maneno ya Daudi, japo hajasikia moja kwa moja kutoka kwa Daudi, lakini kile ambacho amesikia ni maneno ya Daudi. Ni kama vile siku ya leo wakati nabii anakuja, tunaona mtu amesimama pale anahubiri neno, lakini ni maneno ya Mungu yanatujia. Ni maneno ya Mungu yanatujia kupitia chombo. Na Abigail amesikia maneno haya. Kwa hivyo amesikia neno ambalo limetoka kwa mfalme ajaye. She has heard from the incoming king. Na wakati unasikia neno na unalipokea katika moyo wako, kwa sababu ili Abigail aingie katika matendo kunusuru nyumba hii, ni kwa sababu amepokea neno. Na nabii anasema matendo ni imani ikidhihirishwa. Works is faith expressed. Na wakati neno la Mungu linakujia, linaleta nia ya Kristo. Wakati unakubali neno la Mungu liingie ndani yako, linaleta nia ya Yesu Kristo. Na nia ya Kristo ikiingia ndani yako, hapo ndipo unajua la kutenda na neno. Unajuaje la kutenda na neno? Kwa sababu si wewe tena, ni Kristo anawaza akiwa ndani yako. Ndio maana siku moja nabii anasema alikuwa anawaza wakati Mungu alimwambia Musa, sasa kaa kando niangamize hawa watu wote, na nikiwaangamiza hii nyumba yote ya Israeli, ibaki wewe, nitakufanya kuwa nyumba kubwa. Musa akamwambia Mungu, ukifanya hivyo, mataifa ambao watasikia habari hizo wasikie ya kwamba ulitutoa Misri na sasa umeangamiza hawa watu jangwani, hawa mataifa watakuswali. Watasema ni kwa sababu haukuwa na uwezo wa kutimiza ahadi yako, ndio maana umewaangamiza. Halafu sifa yako itakuwa namna gani? Biblia inasema ya kwamba Mungu akatubu jambo hilo. Si kwamba Mungu ni mwenye dhambi, lakini akagairi, akageuza mawazo yake. Na nabii anasema ya kwamba nilikuwa nashindwa kila wakati. Inawezekanaje ya kwamba Musa ana wazo bora kuliko Mungu? Moses had a better thought than God. Mwishowe akatambua ya kwamba haikuwa Musa, ilikuwa ni Roho wa Mungu ndani ya Musa. Mungu huyu ambaye anaonekana kurekebishwa na Musa, ni yeye alikuwa ndani ya Musa. Hiyo ni drama, eh? Ni kama Mungu akiongea na Mungu. Musa ni chombo tu. Kwa hivyo wakati unasema bi harusi anakuwa na nia ya Kristo na anajua kutenda na neno, ni kwa sababu amefungua moyo na neno limeanza kuingia ndani yake. Neno likiingia linaleta mawazo ya Yesu Kristo, Kwa hivyo ni Kristo anawaza akiwa ndani yako, na ili uweze kujua la kutenda na neno. Wakati neno hili kutoka kwa mfalme ajaye limemfikia Abigaili, kwanza akalipokea. Jambo la kwanza, huwezi kuingia katika matendo bila kusikia neno. Jambo la kwanza ni kupokea neno. Alipopokea neno, hayo ni mawazo ya mfalme ajaye yameanza kumwingia. Sasa angejua la kutenda na neno ili aweze kuokoa nyumba yake. Na hivyo ndivyo nabii alisema hivyo. Chukua kalamu uandike. Hii ndiyo siri. Neno limo ndani ya biharusi. Naye biharusi ana nia ya Yesu Kristo na anajua la kutenda na neno. Si kwa sababu ya biharusi mwenyewe, lakini ni kwa sababu mawazo ya Kristo yameingia ndani yake na yanamuongoza kufanya mambo ama matendo ambayo yanalingana na mapenzi ya Bwana. Tuendelee kusoma. Tuanzie hapo mstari wa 17 tuendelee. Basi ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya Bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Hata wafanyakazi walijua Nabal ni mbaya. Ndio wanamwambia Abigaili hivi. Ndipo, na ndugu, acha nikwambie, najua ninajaribu kwenda mbele na vutwa nyuma. Wacha nikwambie, usifike mahali uwe mtu wa kujidanganya. Kuna wakati ambapo watu wanaona uko na, tuseme hata waamini wengine wanaona uko na kitu ambacho hakifai na wangekurekebisha, lakini wewe labda si aina ya kurekebishwa. Mtu unaweza kuwa mkali, ama ukija kurekebishwa unaona, oh, huyu amekuwa akinitafuta. Hautaona kitu kizuri positive. Unaona mtu ambaye anakuonea ama anakutafuta ama mtu ambaye hakupendi, mambo kama hayo. Sasa watu wakijua wewe ni wa aina hiyo, unajua hawatakuwa wakikwambia hatia yako. Sijui kama umewahi kusikia juu ya mtu ambaye yeye ndiye yuko uchi, yeye yuko uchi na watu wote wanaona ni uchi, lakini yeye anafikiri ana nguo. He is the only one who thinks he is dressed up, lakini wengine wote wanaona yu uchi, kwa sababu huwezi kumkosoa. Mwaminio hatakiwi kuwa mtu aina hiyo. Mungu anaweza kutumia dada yako akurekebisha mahali. Mungu anaweza kutumia ndugu yako akurekebisha mahali, na ndio sababu tunatakiwa kuwa watu sensitive. Tujue Mungu anatumia watu, na si kwamba huyu ndugu anatafuta hatia zako ama hakupendi ama anataka kukudhalalisha ama kukuaibisha, lakini anahisi mzigo kwa sababu ni Mungu ambaye anataka akusaidie. Anataka akusaidie. Na wakati unaona ndugu akiwa na hii hatia ama ile, usiende kuambia third party. Unajua ukienda kuambia mtu wa tatu shida ya huyu ndugu ama yule, unaharibu sifa yake. Na ukiharibu sifa yake, nabii anasema wewe ni muuaji. Maana anasema kuua mtu sio lazima uchukue kisu na kumdunga, anasema ni kuharibu sifa yake miongoni mwa watu. Anafika mahali hawezi kuinua uso miongoni mwa watu kwa sababu jina limeharibiwa. Ikiwa umemuona akiwa na hatia, unamwendea faragani, wala hutajulisha wengine, ni yeye peke yake. Kwa hivyo kuna watu ambao huwezi kurekebisha kwa sababu ya attitude walio nayo. Kianza kumwambia jambo anaudhika sana, anashindwa kwa nini huyu anakuja kunirekebisha. Yani get a life, yani hana kazi. Unaambia ndugu get a life, na huyu ndugu amewekwa mzigo na Mungu. Tunahitaji kuwa sensitive. Wakati mwingine unaweza kumkemea Mungu akiwa ndani ya ndugu ama dada, na baadaye shida zinakupata kwa sababu ya kutokuwa sensitive na kukosa discernment, upambanuzi. Tujue Mungu akitumia watu kusema jambo ama kufanya jambo. Sikia hapa sasa, tunataka kuona vile Abigaili alifanya. Amesikia haya maneno, na kumbuka haya yametoka kwa Daudi. Kwa hivyo ni nia ya mfalme ajaye inaingia ndani yake. Ndipo Abigaili akafanya haraka, ameingia katika matendo. Na hapo awali hakuwa katika matendo haya kwa sababu hajafikiwa na neno hili. Ni kama vile nabii alisema ya kwamba ngurumo saba zikija kwetu zitakuonesha namna ya kujiandaa kwa ajili ya neema ya kunyakuliwa. Kabla ya ngurumo kuja huwezi kujiandaa. Kama vile pia huwa tunasema Nuhu asingejenga safina mpaka Mungu aje faragani anene naye. Sasa wakati Mungu amenena naye, akaanza kuonesha kazi za kuonesha imani imeingia katika moyo wake. Maana kazi ni imani ikiwa inadhihirishwa. Imani inatangulia, inafuatwa na kazi. Ndipo Abigaili akafanya haraka, Ameingia katika kazi sasa. Akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyiwa nyuzwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali, kwa sababu bila shaka Nabali angekipinga. Kama alikuwa amewakataa kuwapatia msaada, saa hiyo nafikiri ya kwamba atakubali huu mzigo upelekwe pale? Hawezi kubali. Ndio sababu nasikia alikuwa ni mwanamke mwenye busara. She was a prudent woman. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya mlima, tazama Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Na sitaki kwenda kupita hapo, lakini tunaona Abigaili akaingia katika matendo, kwa sababu kupitia watu walio ndani ya kampi yake amesikia neno, sauti ya mfalme ajaye, the incoming king. Ni kama siku ya leo Yesu hajavikwa taji, lakini tumesikia sauti yake. Tumesikia sauti yake, na sauti yake ni neno, na tumeitika, na ndio sababu tunaitwa waaminio siku ya leo. Ni waaminio wa nini? Waaminio wa sauti ya mfalme ajaye. Ni waaminio wa neno la Mungu ambalo limenenwa katika kizazi hiki. Na akaenda ule msaada ambao Nabali alikataa kumpatia Daudi, sasa yeye ameenda na huo msaada, na alifanya hilo jambo kwa njia ya dharura, kwa sababu anaona maangamizi yanakuja. Alifanya hilo jambo kwa njia ya dharura. Nabii anasema hivi katika ujumbe Ishara, the Token. Anasema ujumbe ambao tunaamini siku ya leo ni jambo la dharura. It is a matter of urgency, ni jambo la dharura kwa sababu anasema hatari zinaning'inia kila mahali. Ndio sababu alisema ya kwamba tuweze kuwa chini ya damu. Tuweze kuwa chini ya damu na tuweze kuleta familia zetu chini ya damu, kwa sababu hatari zinaning'inia kila mahali. Dangers are hanging everywhere. And the message is urgent. Ya kwamba lazima tuweze kuwa na uhai wa damu mahali ambapo mauti haiwezi kupiga. Na akafanya kwa haraka na akaenda ili aweze kukutana na Daudi. Na ni muhimu sana kuweza kuwa na upambanuzi pia, discernment. Uangalie uone mahali ambapo Yesu Kristo anahitaji kuhudumiwa na hajahudumiwa. Daudi alikuwa anahitaji kuhudumiwa. Na unajua nabii anasema wazo la Kristo, ama tuseme Kristo ana shauku yoyote kutoka shauku yoyote ifanyike, itimizwe na biharusi, anasema shauku yake inafaa kuwa ni amri kwetu. His desire should be a command to us. Anasema hivyo. Na huyu mwanamke akaangalia akaona Daudi alistahili kufanyiwa huduma hii, kuhudumiwa kwa njia hii, lakini alipuuzwa. Na akapata nafasi ili aweze kumhudumia. Na hiyo ni sawa na yule Mariamu wa Bethania, ambaye wakati Yesu alialikwa na yule Simoni mkoma na akaalika Mafarisayo wengine na matajiri kule pale, Yesu pia akaalikwa na Simoni, lakini alikuwa amealikwa ili aweze kuaibishwa. Yale mambo yote ambayo Simoni alijua ya kwamba kulingana na desturi ya watu wa mashariki alifaa kufanyika kwa Yesu akiwa mgeni, Yesu hakufanyiwa, kwa sababu nia ilikuwa ni kumwaibisha. Na huyu mwanamke ambaye sifa yake haikuwa nzuri, akiwa pale akapambanua ya kwamba Yesu Kristo anahitaji kuhudumiwa na huku amepuuzwa. Na wakati aliona ya kwamba Yesu anahitaji kuhudumiwa na amepuuzwa, basi akapata nafasi yake hapo. Akatumia machozi yake na nywele yake kutawadha miguu ya Yesu na kuipanguza, kwa sababu aliona ya kwamba Yesu anahitaji hiyo huduma lakini amepuuzwa. Na huyu naye Abigaili akaona hivyo ya kwamba Daudi, na ambaye ni mfano wa Yesu Kristo, anahitaji huduma hii lakini amepuuzwa, na ndio sababu alichukua hii hatua. Nia ya Kristo imeanza kuingia ndani yake na akaanza kuingia katika matendo. Na wakati nia ya Kristo inaanza kuingia ndani yako, matendo yako yanaanza kubadilika. Unaanza kuonekana na maisha na matendo ambayo yanasema kuna jambo limefanyika ndani ya maisha yako.
Watu wanaweza kosa kukuelewa, lakini unajua ya kwamba kuna kitu ambacho kimekutendekea. Na wakati Abigaili anaenda akiwa na ule msaada kwa Daudi, ujue ya kwamba ni kukaidi na kaidi system ambayo amekuwa chini yake. Amekuwa chini ya hii system ya Laodikia ambayo inaitwa Nabal, mtu tajiri lakini mpumbavu. Amekuwa chini ya hiyo system. Sasa ni kukaidi na kaidi hiyo system ama huo mfumo, kwa sababu kile ambacho Nabal alikataa kufanya yeye anafanya, anakaidi mfumo huo. Nabii anasema hivi katika ujumbe wa Laodikia pale Ufunuo 3 kutoka mstari wa 14, anasema njoo ununue dhahabu kwangu iliyojaribiwa na moto, na dawa ya macho ujipake uweze kuona, na mavazi meupe usionekane ukiwa uchi. Nabii anasema japo inasemekana tununue dhahabu, huwezi kununua baraka zozote za Mungu kwa uwezo wowote. Anasema ya kwamba tunanunua kwa njia hii ili tuweze kujitwalia Yesu Kristo na baraka zake zote. Gharama ambayo tunalipa ni kujitenganisha na ulimwengu. Angalia yule kijana tajiri, the rich young ruler. Alikuwa anataka Yesu uzima wa milele, lakini hakuwa anataka kujitenganisha na mali yake. Hakuwa anataka kulipa gharama ya kujitenganisha na mali yake. Kwa hivyo akamkosa Yesu. Na nabii anasema siku ya leo, gharama ambayo tunalipa ili tuweze kujitwalia hii dhahabu iliyojaribiwa kwa moto na mavazi meupe na dawa ya macho ni kujitenganisha na ulimwengu, sio kutoa fedha. Huwezi kununua baraka za Mungu, wala hatuna uwezo wa kununua, lakini tunalipa gharama ya kujitenganisha kikamilifu na mambo ya ulimwengu. Huwezi kuwa na ulimwengu na huwezi kuwa na Kristo wakati huo huo. Kwa hivyo yeye akaanza kuondokea hii system kwa sababu alimkaidi Nabal, akaanza kuondokea hii system ambayo ilikuwa inamshikilia. Na wakati Daudi aliona kile kimefanyika, basi hakuangamiza watu hawa, kwa sababu kuna mmoja ambaye ametokea aweze kuleta amani. Kuna mmoja ambaye ameona haja ya Daudi na ameenda kumhudumia. Na hiyo ndio sababu saa hizi Mungu hajaangamiza ulimwengu, kwa sababu biharusi yuko hapa na biharusi anatenda mapenzi ya Yesu Kristo. Biharusi amepokea neno, na baada ya kupokea neno hilo anaishi maisha ya neno, kwa sababu kama tumepokea neno la Mungu, lazima matendo yetu yaoneshe ya kwamba kuna jambo ambalo limeingia katika mioyo yetu. Na hiyo ndio sababu saa hii Mungu hawezi kuangamiza ulimwengu ili mradi biharusi yuko hapa. Nabii anasema katika kitabu cha COD, anasema wakati unyakuo utatukia, when the rapture happens, anasema Laodikia itaingia katika mchafuko wa hali ya juu. Anasema Laodicea will go into chaos, mchafuko wa hali ya juu. Na kile ambacho kinazuia mchafuko huo hivi sasa ni kwa sababu Abigaili, biharusi wa Yesu Kristo, yuko hapa duniani na ambaye anatenda mapenzi ya Mungu ambayo madhehebu wamekataa. Madhehebu wamekataa mapenzi ya Mungu, lakini kuna kundi ndogo la watu hapa ambao wanatimiza mapenzi ya Mungu, na kwa sababu yao ndio sababu Mungu haangamizi ulimwengu saa hii. Nafikiri tunaona jambo hilo, hawezi kuangamiza ulimwengu ili mradi tuko mahali hapa. Na Abigaili akaenda na hakumwambia Nabal chochote. Na Abigaili akawa na karamu, karamu kubwa sana. Can you imagine? Amenyima Daudi chakula, lakini anaweza kuwa na karamu mahali chakula kitatumika kingi sana, na hata kutupwa, mabaki ya chakula yatatupwa. Na hapa kuna mtu ambaye anahitaji msaada na anastahili msaada huo, amenyimwa, lakini huyu atakuwa na karamu kubwa sana. Na si unajua watu wengi matajiri wa dunia wako namna hiyo, wanaona watu wahitaji, na hata labda hawa watu ni majirani zao, lakini hatachukua hatua ya kusaidia huyu ambaye ni mhitaji. Anasema hao ni watu wavivu, walishindwa kufanya kazi, siwezi kuchukua mali yangu na kuwapatia. Ni heri awe na party ama tuseme sherehe kubwa sana, mahali atatumia pesa nyingi sana katika sherehe na marafiki zake, na hawezi kusaidia jirani ambaye ni maskini. Na sijui brother sister, kama unajua chochote ambacho Mungu ameweka mikononi mwako ni stewardship, ni wakala. Na stewardship inamaanisha kuna siku utatoa hesabu. Kuna siku utatoa hesabu. Labda wewe aina ya kazi unayofanya Inakuachia muda mwingi sana wa kuwa free. Unafanya kazi ndio, lakini unakuwa na muda mwingi sana wa kuwa free. Muda huo unatumia kwa njia gani? Unaweza kutumia muda huo kufanya uombezi kwa ajili ya waaminio, kwa ajili ya kanisa la Mungu aliye hai. Unatumia kwa njia gani? Ujue utatoa hesabu. Biblia inasema ndugu ama dada akifanywa tajiri, sio uanze kuambia watu vile umetajirika. Lazima uangalie vile utasupport cause ya Bwana, vile utasupport kazi ya Bwana, vile utasupport ndugu wengine, dada wengine ambao ni wahitaji. Kwa sababu ni stewardship umepatiwa, imewekwa mikononi mwako, na Mungu akikupatia wakala wowote ama uwakili wowote, anatazamia ya kwamba utautunza na hilo jambo liweze kuleta mazao. Lakini watu wanafikiri Mungu amenipatia mali na hii mali ni yangu, this is my property, na hapa singetaka mtu akaribie. Lakini hiyo mali imepatiwa, Mungu angetaka uitumie kwa njia inayofaa. Ikiwa ndugu anakuwa milionea miongoni mwetu na anaona ndugu wengine wako ni maskini na dada na hawezi kujitolea, inamaanisha ya kwamba hana upambanuzi. Kwa sababu wakati Mungu alimpatia hiyo mali, alimpatia aweze kuwa msaada kwa wengine. Ni kama minister, mhudumu wa neno anapatiwa siri za Mungu. Sijui kama unajua wao ndio wanapatiwa siri za Mungu. Siri za Mungu zinakuja kwa wahudumu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili nakwambia hivyo. The stewards of the mysteries of God. Na ni lazima wawe waaminifu. Chochote ambacho Bwana ameweka katika moyo wake lazima alete kwa kanisa, kwa sababu sio mali yake, ni mali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na yeye kazi yake ni kutunza na awe mwaminifu. Na hata wakati sister, brother, Mungu anakupatia karama ya kiroho, si ya kujenga jina. Usijenge jina ukitumia karama za Mungu. Wakati Mungu anakupatia karama yoyote, ni ya kuhudumia ndugu wale wengine na dada wale wengine katika mwili. Sio jambo la kutisha watu, unatisha ndugu wengine, ama la kufanya uweze kuwa na jina miongoni mwa watu. Ukristo si jambo kama hilo. Mungu ameweka jambo hilo katika maisha yako ili uweze kuwa unahudumia wengine kwa hilo jambo. Angalia hapa sasa, huyu mtu anaendelea na karamu kubwa sana. Angeweza kuwa na hii karamu na amenyima Daudi chakula, lakini yeye anakuwa na karamu. Ni Laodikia wanakataa neno na wanasema tuko na revival. Revival bila neno. Nabii alisema hivi, revival imeisha hapa Marekani. Na anasema kutoka hapa na kuendelea, ukianza kuona crusade mahali watu wamejaa wamefurika kwa uwanja, anasema ya kwamba hakuna revival ya kiroho inaendelea pale. Alisema it is an intellectual gathering. Ni watu wanaleta bongo zao pamoja. Ni injili ya kiakili inaleta watu kiakili pamoja, lakini hakuna revival ya kiroho inaendelea miongoni mwao. Sasa watu wanasema wako na karamu kubwa sana ya Kipentekoste ama karamu ya aina nyingine, na wamekataa neno la Mungu. Huwezi kuwa na revival nje ya neno. Na akafurahi sana. Na asubuhi yake sasa Abigaili akamwambia, yale mambo ulishindwa kutimiza nimetimiza. Yale ulishindwa kutimizia Daudi, nilisikia vile Daudi anapanga kuja kutuua na nikaenda nikatimiza. Kwa hivyo Nabal akaona ya kwamba Abigaili amefanya kinyume na mapenzi yake, ya kuwa siku anataka kusaidia Daudi na sasa mke wangu ameenda na amesaidiana. Biblia inasema hivi, aliposikia maneno hayo Nabal, moyo wake ukafa, ukawa ni kama jiwe ndani yake. Moyo wake ukafa, the heart died. Unaona jambo hilo? Sijui kama alishikwa na heart attack ama ni nini, siwezi kueleza, kwa siku 10. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba Abigaili ameanza kuachana kikamilifu na system ambayo ilikuwa inamshikilia, kwa sababu sasa huyu anaelekea kufa na ameanza kufa. Na nabii anasema kanisa la Kipentekoste ni kufa, wamekufa. Anasema pigo la mwisho ambalo liliwapata, walipigwa na mauti kwa sababu walikataa neno. The last plague which hit the Pentecostal church was death. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya siku 10 Mungu akamuua. Mungu akamuua. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Abigaili akatenganishwa kikamilifu na Nabal. Akatenganishwa kikamilifu na Nabal.
Na kutoka hapo Daudi akatumana ili amuoe, kwa sababu neno linatuambia katika Warumi 7, mwanamke hawezi kuolewa na mwanamume wa pili ikiwa mume wa kwanza yu hai. Lazima yule wa kwanza afe kwanza ili sasa aweze kuolewa na wa pili. Akienda kuolewa na mwingine na wa kwanza hajafa, ataitwa mwasherati, na hakuna mwasherati ambaye ataingia katika ufalme. Na sasa Mungu akamuua Nabal. Nabal akaondoka katika maisha ya Abigaili. Nabii anasema system hii ya ulimwengu katika ujumbe muungano wa siri, Invisible Union, anasema chochote cha system hii ya ulimwengu lazima kife ili tuweze kushikamana na neno. Usiwe na mabaki yoyote ya kidhehebu ama ya itikadi, lazima mambo haya yaweze kufa tuweze kushikamana na Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunajua mwishowe akaolewa na Daudi, akatuzwa kwa njia ya kuolewa na Daudi. She was rewarded. Akatuzwa kwa njia ya kuolewa na Daudi. Na siku ya leo sijui kama unajua, tunaolewa na Kristo tukiwa katika haya maisha. Tukitoka hapa hatuendi kwenye ndoa vile ambavyo tunafikiria, tunaenda reception. Tunaenda kwenye karamu ya harusi kwa sababu harusi yenyewe imefanyika hapa duniani wakati wewe uliungana na Yesu Kristo. Ndio sababu nasikia nabii akiongea juu ya muungano usionekana baina ya bwana harusi wa mbinguni na bi harusi wa duniani. Invisible union of the heavenly bridegroom and earthly bride. Sasa tunaolewa na Kristo wakati unakuwa mmoja hapa na neno ni kuolewa na Kristo. Ndoa ni nini? Ni wawili wanakuwa kitu kimoja. Ndoa ni wawili wanakuwa kitu kimoja. Na hapa Kristo amekuja ili aweze kuunganika na bi harusi. Na huyu ambaye anaunganika na bi harusi, kwa sababu bi harusi amesikia hiyo sauti, na hiyo sauti madhehebu ameikataa, bi harusi anaisikia na anachukua hatua. Amesikia sauti ya mfalme ajaye. It is the voice of the incoming king. Amesikia sauti ya mfalme ajaye na amechukua hatua na amekubali neno liingie ndani yake na amepata mawazo ya Yesu Kristo na anaungana na Kristo katika ndoa. Kutoka hapa tukienda katika unyakuo, tunaenda katika karamu ya harusi ya mwanakondoo, the marriage supper of the Lamb. Abigaili alikuwa ni mfano wa biharusi. Anaonyesha hii saa tunaishi ndani yake, vile tunaachana na hii system ya ulimwengu ambayo haiwezi kumpokea Yesu Kristo na ambayo inajivunia kutajirika katika mambo ya kawaida, lakini hawana mambo ya kiroho. Kama wangekuwa ni watu wa kiroho, wangetambua ya kwamba hii sauti ni ya bwana harusi. Hii sauti ni ya Mungu mwenyewe akitumia chombo, lakini kwa sababu si watu wa kiroho, ndio maana wamekataa hii sauti. Na kile kinakuja baadaye ni maangamizi, vile Nabal aliuawa na Mungu. Maangamizi yanakuja baadaye kwa hii system yote ya makanisa ya ulimwengu. Lakini Abigaili aliingia kwanza katika kazi na baadaye akaolewa na Daudi, kwa sababu ni mfano wa Kristo na kanisa lake. Mume wako wa kwanza alikuwa ni ulimwengu. Mume wako wa kwanza alikuwa ni madhehebu. Lazima hiyo roho yote iuawe na mabaki ya madhehebu na itikadi ziuawe uweze kuolewa na Kristo. Na wakati ulikuwa umeolewa na mume wako wa kwanza, it was a mismatch. Ni kama Abigaili, mwanamke mwenye busara akiolewa na mtu mjinga. It was a mismatch. Na wakati ulikuwa umeolewa katika ulimwengu, it was a mismatch, kwa sababu katika nia ya Mungu haikuwa hivyo. Ulikuwa umeolewa na Kristo eternally, lakini kwa muda hapo ukatenganishwa na Kristo na ukaolewa kwa ulimwengu, lakini sasa unarudi kwa Yesu Kristo, mahali ulitakiwa kuwa kila wakati. Ningetaka tuombe ili tunusuru wakati. Asante Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili heshima na ibada kila wakati. Tusaidie Bwana kulipokea neno lako kwa njia kamilifu. Tunajua hii dunia na mfumo wako wa madhehebu haina nafasi kwa ajili yako. Lakini sisi ambao Bwana umeita, shauku yetu ni hili neno ambalo umefunua, na ninaomba kwamba neno hili limiminike ndani yetu kwa ukamilifu wake na liweze kuhuishwa na Roho Mtakatifu. Baba, tuna udhaifu mwingi, lakini ni wewe tunategemea utufinyange, utusaidie, umimine rehema zako juu yetu Bwana, Kutusaidia kuwa ni Wakristo wakamilifu. Baba, ni asanti. Ninaomba ya kwamba uangalie tena mahitaji yote yaliyo miongoni mwetu na uweze kuwakirimia. Kuna wengi ambao ni wagonjwa, na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo uweze kunyosha mkono ili uweze kuponya miili yao, kwa sababu uponyaji ni mojawapo katika baraka za ukombozi. Ni haki yetu Bwana kupata uponyaji, na Mungu wetu ikupendeze kumponya kila mmoja wetu. Ninakemea roho ya maradhi, ninakemea kazi ya shetani miongoni mwetu, mweke kila mmoja huru. Tunajisalimisha kwako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.